Mimi naitwa Bengi Isa, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi. Vikundi vya VICOBA ni muhimu sana katika nchi yetu katika shughuli za kuwapatia hasa watu mitaji na kujifunza tabia nzuri ya kuweka akiba ni muhimu sana, na vimekuwa vikiwasaidia Watanzania wengi. Tunakadiria takribani Watanzania milioni 10 mpaka 15 wanajishughulisha na shughuli za VICOBA. Kwa hiyo ni kitu muhimu. Jambo ambalo lina muhimu katika VICOBA ni viongozi. Viongozi wao kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri maadili, kwa sababu mara nyingi tunasema hivi ni vyama ambavyo vinasaidia watu katika shughuli zao za kiuchumi. Sasa wasipokuwa na viongozi waadilifu, wanakuwa ni ngumu sana kufika mbali. Katika nchi zilizoendelea vikundi kama hivi na vyama vya ushirika vimewafanya mpaka wameanzisha viwanda vikubwa kama vya kutengeneza magari na vitu kama hivyo. Lakini yote hayo yanatokana na viongozi waliopo. Kwa hiyo mara nyingi sana vyama vya ushirika hapa nchini au vikundi kama hivi vinashindwa kufanikiwa kama havina uongozi thabiti. Kwa hiyo si jambo ambalo naona hilo lina muhimu, lakini mambo mengine ni kutambua pia fursa zilizopo ndani ya serikali, kwamba wanapokuwa kwenye vikundi kama hivi bado wanaweza wakasaidiwa na serikali kwa karibu zaidi kwenye shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya. Ujumbe wangu ni kwamba vikundi ni muhimu na maendeleo ya watu wengi katika nchi yetu yanategemea sana umoja wao kwenye vikundi. Tutumie vikundi hivi kuweka akiba na kuinuana kiuchumi, na tujifunze tabia zile nzuri katika vikundi vyetu ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu.
Sosthenes Kibwengo ni mkuu wa taasisi ya kuzuia mapambano na rushwa TAKUKURU mkoa wa TAKUKURU Ilala. Nimekuja kumwakilisha mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, na zipo mpaka na kesi ambazo ziko mahakamani, ziko na kesi ambazo zimeisha. Inawezekana sio katika ile level ya VICOBA moja kwa moja, lakini zaidi katika SACCOS. Lakini sasa ndio unajua ni miundo ambayo haipishani sana. La msingi hapa ni kwamba watu wafahamu kwamba watu wanaweka fedha zao nyingi sana katika vikundi hivi. Kwa vikundi hivi vinahitaji hali ya juu sana ya utawala bora ili kuhakikisha kwamba kuna ushirikishwaji, kuna uwazi, matumizi na mapato yanajulikana. Unaona eh? Kwa sababu unajua rushwa inatokea zaidi pale palipo na usiri usiri. Unaona eh? Pale ambapo unakuta watu wachache tu ndio ambao wana mamlaka makubwa sana, wengine wanachama wengi hawawezi hata kuhoji. Sasa kunapokuwa na mikutano kama hii, watu wanapeana taarifa kwamba wanajua chama chetu kikoje. Kuna watu wengine hata kufanya mikutano yao ni shida, hawafanyi mikutano. Kwa hiyo kama maeneo mengine ya nchi yetu, kama sekta nyingine mbalimbali, hata katika sekta hii, katika eneo hili nako kuna tatizo. Kwa hiyo ni vyema sana tuwe na viongozi katika maeneo haya ambayo ni mazuri sana katika kuwezesha watu ambao ni wana uadilifu, ambao wanatambua nafasi zao, ambao wanaweka mbele maslahi ya wanachama, yani wanakikoba wote na sio wenyewe. Na rushwa inatokea zaidi pale ambapo mtu anachukua sasa, anaamua kutumia madaraka yake vibaya kujinufaisha yeye au kunufaisha watu wachache katika ile eneo, wakati amepewa mamlaka au amepewa cheo, dhamana ya kuwasimamia wote. Kwa hiyo ni kweli kwamba hata eneo hili kuna shida, lakini kwa ukweli ni kwamba maeneo wengi katika maeneo haya wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo hawa ambao wana shida wasifanye wale ambao sasa wanafanya vizuri sana wakaonekana kama eneo zima lina shida. Lakini ukiona mwenzako ameumwa na wewe anasemaje, jiandae. Sasa ni cha msingi ni kwamba mimi napendekeza, ninashauri wote viongozi katika vikundi kama hivi wahakikishe kwamba wanakuwa na uwazi, wanashirikisha, wanafuata katiba zao, miongozo yao. Kwa hiyo miongozo waga ni mizuri sana, tatizo tu saa nyingine inakuwa haifuatwi. Lakini wanachama nao sio wananyamaza tu bure. Wakiona kitu hakioni vizuri, wao wanahoji. Unajua mkinyamaza sana muda mrefu, mnakuja tayari mshachelewa sana na pesa zenu zimeshapotea.
Naitwa Bahati Yohana Kiajoba. Kwanza kumkopesha mwanamke kufungua biashara, kulipa kodi, hiyo uchumi bado tumeweza kufikia. Kwa hiyo sisi tunasaidia serikali kwa sababu watu wamefungua biashara, wameongeza mitaji. Kwa kama mtu alikuwa na mtaji wa milioni 10, kaingia VICOBA na mtaji wa milioni 50, na maana hata TRA pia atalipa hela nzuri tu. Kwa uchumi wake pia unapanda, lakini pia wakina mama wameacha ile kukaa kijiweni tu, hana biashara. Yaani wanawake wengi sasa hivi wanajishughulisha kwa sababu VICOBA unakopa mara tatu ya ulichoweka. Kwa kama mtu alikuwa ana 20,000, na maana kukopa 60 hawezi tena kuwa kwenye genge, lazima ataongeza mtaji wake. Kwa uchumi wetu unaongezeka kwa sababu mikopo pia inaongezeka. Okay, sisi tunasaidia serikali kwa kupambana na rushwa. Na imani rushwa nyingi iko kwenye fedha. Kwa hiyo ukimfundisha mjasiriamali mdogo au mwananchi kwamba bila rushwa unaweza kufanya chochote, unaweza. Kwa sisi tumetumia mfumo huu wa VICOBA kuelimisha jamii kwamba pasipo na rushwa Kuna maendeleo pia. So mpaka uwe na rushwa, utoe rushwa ndio upate maendeleo, lakini bila rushwa pia unaweza kutoboa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.